Mara baada ya kuzunguka mikoa takriban 21 na sasa ni zamu ya Rock City Mwanza, na hapa ninaporipoti ni eneo la Buhongwa katika jimbo la Nyamagana ambapo mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan anazungumza na wananchi wa hapa jimbo la Nyamagana, hususan hapa Buhongwa, kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuomba ridhaa kwa Watanzania aweze kuchaguliwa kwa awamu nyingine.
Ndugu Wananyamagana, kazi na utu. CCM oye! Walagila wa baba mayo iminze. Asanteni. La kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, nikakutana tena na ndugu zangu wa Mwanza. Ndugu zangu, Nyamagana na hapa Buhongwa ni kituo changu cha kwanza tangu nimeingia Mwanza. Nilipokelewa airport, mapokezi makubwa sana, lakini kusimama na kuongea, hiki ni kituo cha kwanza. Kwa hiyo sina budi kupiga hodi Mwanza, nipige hodi Mwanza kwenye kituo hiki, na naomba mnikaribishe sana. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, kwa mapokezi, nimefurahi sana kuingia kwenye mkoa huu muhimu, na mkoa huu mimi nauhesabu kama nyumbani. Maana yake toka nimekuwa makamu wa rais mpaka nimekuwa rais, namba za ziara zangu Mwanza sijui ni ngapi, nakuja mara nyingi sana. Kwa hiyo Mwanza mimi ni nyumbani. Ndugu zangu, katika miaka 5 iliyopita hapa Nyamagana tumeboresha hospitali yetu ya wilaya na kuongeza vituo vya afya 4, lakini pia shule mpya 6 za sekondari na 8 za msingi. Kubwa zaidi ilikuwa uwekezaji kwenye sekta ya maji. Ndugu zangu, nakumbuka ziara yangu ya kwanza nikiwa rais pale Butimba, nilisimama, nilipokelewa na mandoo kina mama, wakaniambia sisi tunataka maji. Nikawaahidi nitajitahidi nilete maji. Nataka niseme kijana wenu yuko hapa, nilikuwa na mkaba na ameifanya kazi nzuri. Sasa kwenye maji tumetekeleza mradi mkubwa wa Butimba kwa shilingi bilioni 71 na milioni 700 na kuhakikishia maji safi na salama wakazi 450,000 wa Buhongwa, Nyegezi, Igoma na kwengineko maeneo ya pembeni. Vile vile tumetekeleza mradi mwingine wa shilingi milioni 864 ulionufaisha maeneo ya Sahwa, Buhongwa na Lwanhima. Aidha, miradi mingine inayoendelea kutekelezwa kwa gharama shilingi bilioni 46.2 ipo kule Buhongwa tena, Kishiri na maeneo ya jirani, ambapo kwa sasa miradi ile imefikia 85%. Waziri yuko hapa. Ahadi yetu ni kukamilisha miradi hii pamoja na miradi ya upanuzi wa chanzo cha Capri Point ili kuimarisha zaidi upatikanaji wa maji. Pamoja na hatua hizi, nafahamu kwamba Mwanza kwa kiasi fulani ilikuwa na tatizo la kukatika katika kwa maji na kuto kupatikana. Tukamleta katibu mkuu wa Mwanza wiki nzima hapa kuhakikisha hilo tatizo linatatuka, na amefanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile vile kuna tatizo la presha kuwa ndogo baadhi ya maeneo, hasa ile yale ya miinuko. Sasa kwenye hili tunajenga matenki makubwa maeneo ya Nyamazobe la lita milioni 5, Buhongwa lita milioni 10 na Fumagila ya juu lita milioni 10, ambapo ujenzi umefikia 35%. Tutamaliza, na baada ya kumaliza matangi haya, flow ya maji, mtiririko wa maji utakuwa mzuri, yatapatikana maneno ya vijana 24/7 mwaka mzima. Tulikamilisha kama alivyosema Nzila Nyingi, tukamilisha ujenzi wa barabara Buhongwa Igoma ya kilomita 14 kwa shilingi bilioni 22.7. Ujenzi wa barabara hii umeenda sambamba na madaraja ya Mkuyuni na Mabatini kwa shilingi bilioni 11.2, ambako ujenzi kule unaendelea Na tutahakikisha tunakamilisha. Tuliwaahidi pia kujenga barabara ya Mwanza City Center Buhongwa mpaka Usagara yenye njia nne. Niwaeleze kuwa tayari tenda ya ujenzi imeshatangazwa ili tumpate mkandarasi. Muda wowote tukipata mkandarasi na tukipata fedha za kuanzia, huu mradi unakwenda kuanza. Mwanza inakwenda kuwa jiji kweli kweli. Mbali na hilo, barabara nyingine ambazo tutaendelea kuzijenga ni Mkuyuni Mahina Muwangu mpaka Igoma ambayo imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na hatua nyingine zinaendelea. Vile vile barabara ya Mwanza City Center Igoma Kisesa. Aidha, ili kuhakikisha ubora wa barabara zetu za ndani, tutaendelea kuongeza bajeti ya TARURA ili waendelee na ujenzi wa barabara za ndani. Ndugu zangu, najua ni kiu ya wanamwanza na hili lilikuwa niliseme kesho, lakini nitalisema leo pia. Kiwanja cha ndege cha Mwanza kukikamilisha kuwa cha kimataifa ili kianze kazi.